Mama, ile nyumba naijua mimi mamangu. Una Biblia ngapi mpaka twende kwenye ile nyumba ukafanyie kazi mamangu lakini?
Mimi nina Biblia moja.
Ah, moja haitoshi mama, samahani.
Hii unayoiona. Hii unayoiona hii ina imani ya kila kitu. Na nikianza kuombea hii Biblia, maneno yaliyomo humu, kipofu ataona, kiziwi atasikia, kama ni bubu pia ataongea. Kwa hiyo ninakuomba kijana wangu, kuwa na imani. Hii Biblia unayoiona sio ndogo, imebeba mambo mazito sana.
Mama, samahani, nisikilize mimi. Ile nyumba naijua, matukio pale nayajua, Biblia moja haitoshi. Bora hata ungekuwa na 3, 4, 5, ningekwambia twende.
Usiogope vijana wenzangu.
Ndiyo kijana mwenzetu.
Mungu yupo.
Ndiyo.
Biblia ipo na kila neno litakalotoka kwenye Biblia ni lile ambalo lina nguvu ndani yetu. Ila kikubwa amini tu kuwa Mungu anatenda na Mungu wetu hajawahi kukwepa jambo lolote. Hata kama upitie magumu kiasi gani, lakini utapona kwa imani. Kuweni na imani vijana wenzangu.
Sawa, kwa kuwa mmelikoroga, twendeni tukalinywe.
Haina neno, twendeni vijana wangu.
Ndio huku.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Ndio.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Mungu Bwana pokea sifa unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Amen. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Bwana pokea sifa, maana unaweza.
Bwana Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Baba wa mabwana, Mungu wa miungu, Bwana pokea sifa, maana unaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako Bwana, tunasema asante Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai, tunakuja mahali hapa Bwana kwa neema yako Baba, ukatamalaki mahali hapa Bwana, maana bila wewe sisi hatutaweza Jehova.
Jioni ya leo Bwana, ukatupe nguvu na utakaso wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tamalaki mahali hapa Bwana, ukatutie nguvu na baraka zako Bwana, bila wewe hatutaweza jambo lolote Jehova.
Tunaenda kuvunja nguvu za giza humu ndani, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu shuka mwenyewe, tamalaki.
Tunateketeza Baba, tunasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunavunja kila mamlaka iliyokuja kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaharibu kwa damu ya Yesu, tunateketeza kwa damu ya Yesu, tunaharibu kwa damu ya Yesu.
Tunateketeza kwa jina la Yesu, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu. Kila maadui tunavunja, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu.
Kila nguvu iliyokuja kinyume na mapenzi yako tunavunja kwa damu ya Yesu, tunavunja kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu wewe mbele zetu Bwana, tunasambaratisha kila maagano, tunateketeza kwa jina la Yesu.
Kila hila ya ushirikina, kila hila iliyokuja kinyume na mapenzi yako tunavunja kwa damu ya Yesu, maana wewe ulitupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka.
Roho Mtakatifu kae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasambaratisha maadui, tunateketeza kwa jina la Yesu, tunasambaratisha, tunaharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaharibu kila madhabahu ya kishirikina, tunaharibu kila madhabahu iliyokuja kinyume na mapenzi yako, tunaharibu kwa damu ya Yesu, tunavunja kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu kae pamoja nasi, tunavunja kila maagano, maagano ya kichawi, maagano ya kiganga, tunaharibu, tunasambaratisha kwa jina la Yesu.
Tamalaki mahali hapa Bwana, tamalaki mahali hapa Bwana. Mungu wewe ndio unayeweza Jehova, maana Mungu wewe ndio unayeweza. Tamalaki mwenyewe Jehova, tamalaki mwenyewe Bwana.
Roho Mtakatifu pamoja nasi.
Mume wangu, mbona unaondoka hujaniachia hela ya matumizi?
Samehe bure mke wangu, mambo ni mengi.
Mume wangu, mbona leo kama haupo sawa?
Hapana, usijali. Usijali kabisa, ondoa shaka juu ya hilo.
Basi mume wangu, naomba uwe makini, maana uko barabarani unapoenda kuna magari, naona leo kama haupo sawa vile.
Sawa, najua hilo. Sawa.
Nini tena mume wangu? Kuna nini?
Mbona sielewi?
Kuna nini mume wangu? Kuna nini mama? Mungu wangu, kuna nini? Mume wangu kuna nini jamani? Mume wangu nini? Nini kwani una shida gani? Jamani. Mume wangu jamani, jamani, mume wangu jamani. Ui, mume wangu. Wangu jamani, msaada jamani, mume wangu. Mume wangu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tuko mbele zako Bwana, tunasema asante Yesu jioni ya leo, ukatupe nguvu, ukatupe tunavuta nguvu za giza, tunasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa aliye hai, tunateketeza kwa jina la Yesu, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu, kila maadui tunavunja, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu.
Mwenyewe Yesu unaweza, tamalaki mwenyewe Bwana, maana wewe ulitupa mamlaka yako Jehova, maana wewe ulisema Bwana kwenye kitabu cha Warumi, tunavunja kila mamlaka iliyokuwa kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunaharibu kwa damu ya Yesu, tunateketeza kwa damu ya Yesu, tunaharibu kwa damu ya Yesu, kila nguvu iliyokuwa kinyume na mapenzi yako tunavunja kwa damu ya Yesu, tunavunja kwa damu ya Yesu, kila jela ushirikina, kila kila Bwana, tuko mbele zako Bwana, tunasambaratisha, tunateketeza kila maadui.
Roho Mtakatifu wewe mbele zetu Bwana, tunasambaratisha kila maagano, tunateketeza kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu kwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa aliye hai, tunasambaratisha maadui, tunateketeza kwa jina la Yesu, tunavunja, tunaharibu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante mahali hapa Baba, mahali hapa ni mahali patakatifu.
Roho Mtakatifu tunavunja kila maagano, maagano ya kichawi, maagano ya kiganga, tunaharibu, tunasambaratisha kwa jina la Yesu.
Asante Jehova, asante Jehova, asante mahali hapa Baba, ukatupe nguvu na utakaso wako katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, tuko mbele zako Bwana, tunasema asante Yesu jioni ya leo, ukatupe nguvu, kwa jina la Yesu tunasambaratisha, tunaharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaharibu kwa damu ya Yesu, tunavunja kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu kwa pamoja nasi, tunavunja kila maagano, maagano ya kichawi, maagano ya kiganga, tunaharibu, tunasambaratisha kwa jina la Yesu.
Tamalaki mahali hapa Bwana, tamalaki mahali hapa Bwana. Mungu wewe unayeweza Jehova, maana Mungu wewe ndio unayeweza. Tamalaki mwenyewe Jehova, tamalaki mwenyewe Bwana, mwenyewe Yesu unaweza.
Roho Mtakatifu pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, tuko mbele zako Bwana, tunasema asante Yesu jioni ya leo, ukatupe nguvu, ukatupe.
Maana wewe ulitupa mamlaka yako Jehova, maana wewe ulisema Bwana kwenye kitabu cha Warumi.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo tunasema asante Yesu, mahali hapa Baba ni mahali patakatifu. Tunasema asante Jehova, Roho Mtakatifu kwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, tunasema asante Bwana, jioni ya leo, tukatupe nguvu na kutakasa Bwana katika jina la Yesu.
Umeonekana kwa neema yako. Asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana.
Tunamshukuru Baba, tunaenda kutoa vilivyopo, tunavisambaratisha kwa damu ya Yesu, tunavunja kila maagano ya kichawi, tunavunja kila maagano ya kiganga katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru Bwana kwa rehema zako. Tunautakasa kwa damu ya Yesu, tunautakasa kwa damu ya Yesu, tunautakasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa neema yako, asante Yesu kwa neema yako.
Tunasema asante Bwana jioni ya leo Jehova, tunakusambaratisha kila maagano katika jina la Yesu Kristo.
Unaficha mambo makuu Bwana, unayafichua kwa rehema zako, unayafichua mambo yaliyofichwa, unayaweka hadharani Bwana, unayafichua kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu, asante Jehova.
Moto ulao kisichozimwa Bwana, unaonekana mwenyewe Jehova, Bwana unaonekana mwenyewe Jehova, unajidhihirisha mwenyewe
Tunasema asante Yesu jioni ya leo Bwana, tunapiga kila
Umejidhihirisha mwenyewe kwa kuwa tunasambaratisha kwa damu ya Yesu, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunasambaratisha kwa damu ya Roho Mtakatifu mahali hapa Bwana. Tunasema asante Yesu. Tunasema asante Jehova katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante kwa neema yako Bwana, asante kwa neema ya Yesu, asante kwa damu ya Yesu, asante kwa neema yako Bwana, kwa kuwa umejidhihirisha mwenyewe, kwa kuwa umeonekana mwenyewe.
Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu, asante. Asante Jehova Yesu. Asante Baba, asante Jehova.
Asante kwa neema yako,
Kila vifungo vilivyojificha tunaenda kuvitoa mahali pale vilipo katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, tunakushukuru kwa neema yako Bwana, tunakushukuru kwa neema yako. Unajidhihirisha kwa kila mmoja mmoja, unajidhihirisha kwa kila mmoja mmoja, unaonekana kwa kila mmoja mmoja.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu Kristo. Tunasema asante Bwana.
Asante kwa
Yule sio mtu. Muda sisi tumekaa huku nyuma kaja katutisha tusiongee na wewe. Wala tusikwambie chochote. Sikiliza dada. Huyu anazunguka tu. Mimi nikufungukie. Ni hivi. Humu ndani sisi tumeingia kwa bahati mbaya. Na tuna siku kadhaa humu ndani, lakini hali yake humu ndani ni mbaya. Maruerue kama yote. Na tukuambie tu kweli, humu ndani tuko watu. Yule shangazi yako ni shetani. Shetani si shetani, mzimu si mzimu, jini si jini. Yaani anayayuka, anatokea, mara anaweza katokea hata hapa.
Jehova.
Asante kwa neema yako, asante kwa neema yako.
Oh, Mwenyezi Mungu tupe nguvu na utakaso wako.
Unajidhihirisha waziwazi Bwana, unajidhihirisha waziwazi Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Utupe macho ya rohoni Bwana. Utupe macho ya rohoni Jehova. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Asante kwa neema yako, asante kwa neema ya Yesu, asante Bwana kwa kuonekana, asante kwa kujidhihirisha Bwana, kwa kuwa umeonekana mwenyewe.
Baba, kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa damu ya Yesu. Tuko mbele zako Bwana.
Asante Bwana asante kwa neema yako, asante Bwana kwa kuonekana, asante Bwana kwa kuonekana.
Tunasema asante Jehova. Tuko mbele zako Bwana. Tunasema asante Yesu kwa damu ya Yesu Kristo.
Umetenda mambo makuu Bwana, yasiyoonekana Bwana yakaonekana.
Asante Baba, asante. Asante Jehova. Tuko mbele zako Yesu.
Asante Bwana kwa kuwa umejidhihirisha mwenyewe.
Asante Bwana. Tunasema asante Yesu. Roho Mtakatifu kae pamoja nasi.
Asante Yesu, umeficha mambo makuu Bwana, ukaweka hadharani Bwana.
Tunasema asante Bwana. Roho Mtakatifu usimame mahali hapa Baba.
Asante Bwana kwa neema yako. Roho Mtakatifu umewajaza kwa neema zako.
Tunasema asante Yesu. Tunasema asante Bwana.
Roho Mtakatifu umeshuka mahali hapa.
Mahali hapa Baba tunaenda kuharibu, tunaharibu, tunaharibu nguvu za giza, tunaharibu nguvu za giza, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante kwa neema zako, maana umetamalaki mwenyewe, umetamalaki kwa neema yako. Asante kwa neema zako Bwana, asante kwa damu ya Yesu, asante kwa neema yako Bwana. Umetenda mambo makuu Jehova, umekujaza neema zako Jehova.
Piga kwa damu ya Yesu. Tunaenda kutoa misukule ile ikulu kwa neema zako katika jina la Yesu Kristo. Tunasema
Tuanue sasa hapa, tusanue.
Mimi ndio nilomuua dada yangu.
Mume wangu, wewe ndio umemuua wifi.
Alafu pia haitoshi, nikaja kumuua na mjomba wangu. Alafu pia hata wale madalali walikuwa wanafika humu walikuwa hawatoki.
Sababu ya sisi kuficha. Oya mjomba. Mjomba.
Mamchunga, samahani. Nisikilize kwa makini. Kwa hiyo ndo sababu ya mambo yote mimi nahangaika kuoga, njia panda kwa wachungaji na waganga, tumepiga vibola na mjomba hapa. Huyu ndo sababu.
Kaisha akili mwenyewe.
Samahani, ndo sababu.
Ndo sababu, lakini kaisha akili.
Naomba nimchumu kidogo.
Leo mimi
Ameshakili. Biblia imeandikwa samehe 7 mara 70. Kama kijana ameshakili na kuomba msamaha, basi inabidi mumsamehe.
Subirini kwanza. Ngojeni kwanza. Sikiliza mama mchunga. Mimi kwanza nataka nikupe respect wenyewe wanasema. Umenielewa eh? Kwanza nikupe big up. Wewe bonge la mama. Semeni mama.
Mama, mama.
Bonge la Umepiga maombi ya maana, kila kitu kimeisha, vigagula vyote vimepotea.
mama. Vimepotea.
Sema huyu mwanetu alichotufanya lazima tukaishi naye ghetto. Ngoja nimalize mama. Ngoja nimalize. Naomba nikufute kiu.
Wewe baba. Wewe nini bwana? Utanichocha bwana. Utanichocha bwana.
Wewe tunadili naye.
Hii ni kesi ya mauaji, haiwezi kuishia hapa. Huyu lazima niende naye kituoni. Kwa sababu huyu ndo chanzo cha mimi kukaa humu ndani, ndo chanzo cha kijicho kukaa humu ndani. Lazima niende naye kituoni, haiwezekani. Sijui nimekaa mara ngapi mimi humu ndani. Siku wewe.
Tulieni. Tulieni.
Hii, vipi afande? Afande.
Afande White.
Vipi afande? Safi afande jitu.
Za siku
nzuri.
Mbona ulikuwa huonekani kituoni afande?
Hii yote katika hali ya utafutaji. Ile siku tulivyoachana, tulimkimbiza yule mwizi yule, tukaingia humu ndani. Baada ya kuingia humu ndani ndio hujatoka tena mpaka siku hii ya leo. Kwa huyu ndo chanzo.
Pole sana afande.
Ataenda kueleza vizuri kituoni alifanya nini humu ndani. Kwa hiyo tumchukue huyu hapa. Huyu, tumchukue huyu.
Twende.